Guys, mko aje? I hope mko fiti. It is DMK hapa hivi. DMK the sanitizer mwenyewe hapa hivi. Manze, kama kawaida tuko kwa streets manze, nataka kwanza kufanya ile kitu. Niliwaambia lazima tuna sanitize, tuna make sure the streets are clean, mambo yote iko fine tu kabisa. Wale ambao wanapendana tunakuja tunawaletea hapa hivi, tunawaonyesha kama ni upendo wa ukweli ama ni ya uongo. So guys, today we are here in a certain area huku ndani ndani kidogo, na tumeweza kukuja ili tuone kama tutaweza kucatch the worm, eh? Tuone kama tutaweza kucatch the worm hapa hivi, na kama tutapata manze tutashukuru tu kabisa. So hii area ni area sijui hata kunaitwa aje. Huku naona tu kahawa ndani huku, na pia manyumba zenye naona huku ni magorofa tu, maflat zimepanda na manyumba za wadosi dosi huku ndani. Naona makahawa zimejaa huku ndani ndani, lakini sasa sisi hatutambui makahawa, lazima tuflow nayo vile vile imekuja hivyo. So guys, make sure you stay tuned, eh? Before tuendelee hapo hivyo, make sure umesubscribe kwa hii YouTube channel, alafu pia like the video tukisonga pale mbele, ama namna gani? Tuone kama mambo itakuwa sawa kabisa. Na my director pale nataka acheze na kioo kucheza nayo, angalie pande zote kama tuone kama tutapata watu. Mimi nikipata hata kama ni wazee, mimi nitawasanitize. Lazima nijue kama hao wazee wamefurahia wako pamoja ama namna gani, ama kuna ile kashungua iko hapo ama namna gani. So director cheza kiwewe. Na huku ni mabasi. Nimeona kuna basi ya shule inakuja pale, which means hapa ni kama shule haiko mbali. Ni kama shule haiko mbali. Hiyo ni basi ya shule inapita pale. Wacha ipite iende. Ni kama huko shule haziko mbali. Oh. Nimesalimia dereva wa basi. Nimesalimia dereva wa basi pale. Sijui kutakuwa namna gani. Hapa tunakaa tukiangalia pande zote. Alafu hapa ni kama kuna ka junction fulani hapa. Hapa ni kama kuna ka junction fulani. So we want to see whether we will find something, na tukikosa tena tutatoka twende tutafuta katika place nyingine. Sasa nitembee pole pole hivyo, kuja nikiangalia nione kama pia pande nyingine, kwa sababu tuko kwa junction, tuone kama pande nyingine tutaweza kupata kitu. Yes. Alafu guys, make sure mmesubscribe hapo kwa mpigo kwa mpigo. Tukisonga ukiendelea kuwatch hiyo kitu vile iko hapo hivyo, make sure umesubscribe. Lakini tunajua leo lazima tu catch that worm. Tuwezi kuja tu hivi kwa street alafu tutoke bure. Na manze, mimi nikipatana na wewe hapa kwa barabara, mimi nakusanitize. Nipate ukiwa na mpoa wako, mimi nakusanitize. So ukipatana na mimi make sure umejiandaa vilivyo. Na hata ukifuta message nitazifikia tu. Tuone kama pande hizi kuna watu. Manze, director huku kumekauka bana. Kumekauka, hakuna watu. Hakuna watu, hakuna watu. Na masaa imeenda imeenda kuenda. Sijui tutafanya namna gani. Kumekauka kukauka, kumekauka kukauka. Lakini tunajua lazima tutapata, tuwezi kosa kabisa. Tuwezi kosa kabisa. Lazima mambo itakuwa fiti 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 kabisa. Hata tukikosa itabidi tujichuje, tutafute mahali pengine. Tafute mahali pale pengine. Hatuwezi kosa kabisa. Na pandeni wanaume tu wanaenda hapo. Wanaume tu ndio wanaenda hapo. Naona kuna gari pia inakuja pale. Kuna gari inakuja pale. Subscribe pale guys, eh. Kuna gari ambayo inakuja hapa. Sijui, acha ipite kwanza. Si hatuna mambo nayo. Wacha ipite iende iende. Iende kwenye inaenda. Na ile ingine naona tu ni watu wanaenda wanaenda, wanaume tu peke yao ndio wanatembea kwa hii barabara. Kwani barabara ni ya wanaume peke yake? Hii barabara ni ya wanaume peke yake. Lakini acha tuone vile kutakuwa. Tuone vile mambo itakuwa. Kama kawaida yetu, mkituona pale kwa barabara, make sure mmejipanga vilivyo. Make sure mmejipanga vilivyo. Kwa sababu tunakujanga ili tuweze kuhakikisha kwamba watu wanapendana kwa streets. Tuna sanitize watu. Na tukipata hata kama nyinyi ni mademu wawili, lazima tunawauliza maswali. Mnatembeaje kukiwa mademu wawili kwa barabara? Mbona hauna boy? Mbona hauna boy? Mbona hauna boy? So guys, make sure you stay tuned hapo hivyo. Tusonge mbele pamoja pamoja pamoja. Tuone kama tutapata kitu katika hii area. Si kama pale kuna watu naona wakikuja pande ile. Hebu director zoom hao wenye wanakuja tuone kama wanaweza kuwa labda ni makapo ama ni mademu wawili. Acha tuone.
Naona huko kwa mbali huko. Sijui kama ni mademu wawili ama ni majamaa wawili. Sasa tu wakuje tuone kama ni mademu wawili basi tutafanya vile tunafanyanga guys, eh? We will do what we normally do. That's why we are here. That's why we are here. Acha tusonge nalo pole pole tu hivyo. Niende hivyo tu pole pole. Niaje bro? Poa sana. Tunasonga nalo, tunasonga nalo, tunasonga nalo tu pole pole hapa, tujue ni aje, tujue ni aje. Tujue vile fomu ilivyo hapa hivi. Itabidi nitulie hapa bwana. Mimi nasikia hata miguu imechoka. Sikia miguu imechoka but lazima tupambane na hali vile ilivyo. Guys, make sure umesubscribe hapo. Kama wewe ni newcomer, make sure umesubscribe hapo hivyo, tukisonga nalo polepole hapa hivi. Tukisonga nalo polepole polepole. Tujue ni aje, tujue ni aje. Je, vile fomu ilivyo, vile mambo ilivyo. Tuona wenye wanakuja kama maybe ni makapo ama ni aje. Ama ni brother and sister. Mambo? Uko poa? So guys, najua bana hizi street zimekuwa chafu, eh? Street zimekuwa chafu, lazima kwanza tuna sanitize. Tukipata watu wenye wanapendana wa ukweli, nasemanga by the way, mimi nikipata kama mnapendana ya ukweli, mimi nawapatia kazawadi yenu, siwezi waacha muende tu hivyo. Yaani mnapendana ya ukweli, alafu niwache walk away mkienda tu hivyo. I can't do that. Lazima nihakikishe nimewachia kazawadi yenu. Au kwani wanataka kuingia pande ile ama wanakuja huku? Sijui kama Mungu siasaidie tu wakuja paka pande hii, wasikuwa wanaingia huko. Ama labda wamefika nyumbani na sijui. Wacha tuone, wacha tuone. Wasipokuja huku basi itabidi tutafute mahali pengine. Yeah. Tuone ni aje, tuone ni aje, tuone ni aje. Tuone vile hali ilivyo, au sio? Stay tuned guys, eh? Aje bro. Guys, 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 guys. Hapa sijui kama ni shosho ama ni mama anapita. Ni kama ametoka kwa soko, ni kama ametoka kwa soko hapa. Kutu naona tu ni tu bike. Hizi za stima ndio zinapita pita huku. Kumbe sikuwa nimekosea. Naona wamekuja wameshikana mikono. Wameshikana mikono hapa, sijui si itakuwa namna gani. Mi lazima niwasimamishe, kwani iko nini? Kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya, lazima niwasimamishe, kwani iko nini? Alafu director ujifiche hapo vizuri, sitaki waone kamera. Unajua wakiona kamera wanaweza sense. Wanaweza sense ni kama labda tunawarekodi, so make sure umejificha vizuri hapo sana wasikuone.
So tunaendelea.
Wasijue chenye kinaendelea.
Tunaendelea.
Hello bro. Aje?
Poa sana.
Kwa fiti? Naweza ongelesha dakika moja? Tafadhali, dakika tu moja.
Tumsikie basi.
Dakika tu moja niongeleshe. Mkoaje?
Poa sana.
Mko fiti? Hai sis, chunga kasimu kasianguke. Mko poa?
Tuko poa.
Mpaka za wapi?
Tulikuwa tunaelekea nyumbani.
Umeelekea home?
Piga tu ma 1 2 1 2.
1 2 kiasi, eh? Oh, so home ni pande hii?
Home tu ni pande hiyo tulikuwa tumefika.
Okay.
Hapa tu mbele kidogo.
Oh, pole sana, unajua nimewasimamisha tu mara moja. Mimi ni mgeni hapa by the way, eh? Sijui kama mmeona hii sura mahali.
Ni mara ya kwanza actually, hata nimeshtuka kusikia umeniita juu nikaa ni mgeni kukuona mbele yangu.
Hujai niona tena. Na wewe mrembo?
Hapana.
Are you sure? Okay. Mi naitwa DMK by the way, eh? Na mimi ni mgeni hapa. Mimi si mwenyeji wa hii area. Nimekuja tu kidogo kwa sababu ya mambo mawili matatu.
Mhm.
Na that's why nimesema vile nimeona mkikuja hivi mkipita hivi, nikasema niwasimamishe ili at least niweze kuongea na nyinyi kidogo nione kama tunaweza saidiana.
Okay. Ulikuwa na shida gani sasa juu?
Okay, sasa vile kuko mimi kuna ile shughuli ambayo nachapa.
Aha. Mm.
That's why nilikuwa nauliza kama mmai niona mahali any place, hata kwa social media mjaniona hata mahali hata kidogo.
Mm.
TikTok hivi, YouTube.
I think mtu wangu anaweza kuwa anajua juu yeye ndo anashindanga hapo. Unajua saa zingine sipatangi time.
Okay. Are you sure hujaiona hii sura hata kama ni TikTok mahali YouTube?
Hapana.
So vile kuko sijui kama mtanipatia tu dakika tu 5 peke yake tu niweze kujieleza, alafu tuone kama tutasaidiana.
Tuko na haraka.
Are you sure?
Mhm.
Haki si mnaenda home.
Eh.
Hata kama ni umesema tu mnaenda home, mtaenda tu. Dakika sipitishi dakika, okay, dakika tu 5 niweze kuwaelezea chenye niko nacho. Mimi ile kitu mimi nafanya, okay, mimi ni content creator, mimi sitaki kuficha kitu. Mimi ni content creator na kuna ile shughuli ambayo tunachapanga kutaka kujua kama kweli kuna exist true love, eh?
Mhm.
Yeah, na vile nimeona hivi hata nimesema hey, kwanza vile mmekuja kama mna match hivi vizuri hivi, nimefurahia, nimeona kweli these people love each other.
Mhm.
Ndio imefanya nikawasimamisha ili niweze kuongelesha kidogo nijue kweli kama kweli you people love each other.
Mhm.
Sijui kama mnaweza nipatia chance niweze ku maswali tu kidogo. Alafu nikipata kuna kazawadi kidogo nitawapatia. Niko na zawadi ya 10K nitawapatia nikipata kweli you people love each other ya ukweli, ya ukweli.
Kwa sure.
Sikia, sikia my statement. Nikipata kweli mnapendana ya ukweli, eh? Mimi nawaachia 10K kiroho safi. Mkienda vile mnaenda home hivi, mnaenda tu sasa mnunue pale kanyama, mkae pale hivyo pole pole mkule.
Ah, okay.
Okay.
Are you mko sawa?
Ni iko fine.
Mko fine, eh?
Iko fine.
So before tuendelee, mjue hii kitu nairecord.
10K.
So mtanikubalia nairecord. Sitaki muone msee wangu wa kamera mahali hata mwanze kuuliza maswali, oh, mbona kuko hivi? Alafu pia najua mnaona hizi mic ziko hapo mnashinda ni za nini. So nilikuwa nataka mkinipatia ruhusa niambie jamaa wangu sasa a switch on. Sasa hizi bado hamjaanza kunini. Niambie jamaa wangu sasa switch on camera, endelee kuchukua kwa sababu pia tunatakanga ka information kidogo. Yeah, ndio hata pia watu wengine wanakuwa encouraged wakiwaona pia mkiwa tukiwa tumesimama hivi tukiweza kuongea. Wacha tuondokee gari ipite kwanza. Yeah. Hii barabara ya kwenyu inakuanga busy sana. Naona magari, alafu magari za huku kwani ni za wadosi tupu? Huku ni kwa wadosi tupu, magari zenye naona zikipita huku ni kama za nyumbani. Sasa sijui kama mtanikubalia tu niambie my director a switch on ka kamera kwa sababu ya mambo yetu mawili matatu. Yeah.
Okay, mi naona haina shida. Hakuna shida iko hapo.
Uko sawa? Rembo, uko sawa na hiyo?
Mm, ni sawa.
Okay. My director, cheza kiwewe pale hivyo. Nataka uweke vizuri, wamenikubalia, so juu wamenipatia ruhusa, sasa hakuna haja ya kujificha tena. So make sure umeweka ni pale, so mtanikubalia tu niweze kuwaweka hizi microphone ili pia katika pale kwa nini yangu mkasikike vizuri pale pia.
Sawa.
Yeah, kwa siwezi taka, nataka kila kitu ikuwe sawa. Pandisha tu hapa kidogo hapo iko sawa. So kwa sababu ya hiyo ningependa mtangalie tu saidi kidogo, kae tu tukiwa tumeangalia hivi ndio at least tukiongea tuonekane pale kwa kamera vizuri pale.
Aha. Eh.
Kuna mtu anawatch pale hivyo pia anataka pia bambike na story yenyu vile mmependana, mmetoana wapi, vitu kama hizo.
Aha.
So bro, sijui unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Ibrahim.
Ibrahim, eh?
Mm.
Na wewe rembo?
Mage mage.
Maggie Maggie. Ai, what a name. Maggie Maggie. Ibra na Maggie, si ndio?
Aha.
So mmeniambia ndio mtaa yenyu, si ndio?
Mhm.
Na sijui kama unafanya kazi huko ama huku ndio nyumbani ama ni kazi tu umefanya huko?
Actually huku mimi ni mgeni, Lakini si mgeni sana vile, lakini huku si nyumbani.
Okay.
Nimekuja tu kufanya tu business tu hapa Kenya and then nirudi tu home.
So wewe si Mkenya?
Mi si Mkenya. I'm from Rwanda.
Wow.
Nimekuja tu kufanya business.
Wewe ni mwanabiashara. So right now as I'm talking right now naongea na mwana Rwanda. Hey, guys, mnasikia hii maneno?
Yeah.
Saa hizi hata naona kama naweza jua Kirwanda sasa vile tunaongea. Naona kama naweza jua Kirwanda. So ulifikaje mpaka ukakuja mpaka Kenya kutoka mpaka Rwanda?
Okay. Okay, mimi nilikuja huku kitu kama 10 years.
Ego.
Sasa nimekaa 10 years sasa hapa Kenya. Mimi ni mwanabiashara, niko na tuma kampuni hapo kadhaa kadhaa.
Okay.
Yeah, naweza sema hivyo.
Wow. Na huku ni kukomboa, mmekomboa huku ama kuko namna gani?
Huku niko na naweza sema nimeblessiwa na Mwenyezi Mungu nikanunua kaploti hapo.
We?
Sasa tulenti.
Omu ni mahali penye umenunua mwenyewe penye mnakaa.
Yeah. Nimenunua tunakaa.
Yaani guy from Rwanda umekuja ku occupy Kenya. Eh? The land, eh? Kenya land umekuja ku occupy, umepata yani mchanga Kenya. Hey, congrats bro. Congrats, congrats, eh?
Ni God, ni God. Tutasema ni Mwenyezi Mungu.
Na nimeona hapa hivi Maggie mko naye hapa hivi, sijui kama ni girlfriend ama ni sijui ni sis ama ni sijui ni aje. Because mimi sijajua vile, nimeona tu vile mkikuja hivi mkiwa mmetembea, mmematch.
Okay. Okay, huyu tumeoana.
Mmeoana naye.
Tunakaanisha.
Eh.
Yeah.
Na mmekaa naye kwa muda gani?
Okay. Tumekaa na yeye for 4 years.
4 years. Wow.
4 years.
You mean vile mko hivyo mmeshachapa miaka 4 pamoja. Maggie, do you love this guy?
Yeah, I do.
Are you sure?
So much.
Hey bro, naona umeangukia mahali. Na sikufichi hapa. Hey.
Ninaweza sema ni God.
Ni God, si ndio?
Actually.
Na pia huyu mliweza kutoka naye kule Rwanda ama huyu ni wa Kenya? Eh.
Nimetoka Rwanda nikiwa solo, so unasikia nimekaa 10 years.
Yeah.
So hiyo 6 nimekaa nikiwa solo.
Aha.
So hii miaka 4 yenye iko hapo ndio tumepatana na yeye sasa.
So hii miaka 4 ndio mmekaa na kipenzi. Eh. So mmepatania hapa Kenya.
Tumepatania hapa Kenya.
Okay. Na sasa ni inaitwa Maggie. Maggie, hapa Kenya kuna ka shughuli unafanya mkiwa nama mnasaidiana biashara zenyu pale?
Namsaidia tu biashara hapa na pale.
Eh.
Yeah.
Na pia kwa makampuni pia. Nimesikia jamaa anasema kampuni pia ako nazo kadhaa pale.
Eh.
So mi naweza sema congrats kwenyu. Na pia ni kitu mzuri sana kama kweli umetoka all the way from Rwanda mpaka Kenya na ukaweza kuoccupy kashamba hapa, kupata kashamba hapa Kenya na tu biashara zako bado zinaendelea.
Okay.
Congrats na God akubless tu kabisa.
Amen.
So guys, hivyo ndio kuko hapa hivi. Naona Maggie hapa hivi na Ibrahim manze, love imeweza kuwainua juu kabisa kabisa kabisa. Ile kitu mimi naweza sema shikilia tu hapo na usiwachilie huyu demu.
Okay.
Huyu usimwachilie. Hata mimi venye naona kulingana na macho venye anakuangalia. Unajua kuna mtu mkiangaliana hivyo unaona hapa, hey, hapa mambo yote iko sawa. Na mwingine ukimwangalia hivyo anakaa hapana, huyu siku moja atakuja kuniacha, siku moja atakuja kupata bwana mwingine, lakini sasa hapa for me ninaona mambo iko sawa. Sasa bro, and tuseme Ibra na Maggie, mimi kuna ile kitu ambayo mimi napendanga kufanya kwa sababu hii ndio kazi ambayo tunafanyanga huko kwa streets. Tukitembea hivi tunaangalia watu kama kweli watu wanapendana, ile upendo ya ukweli ama kuna zile cheating ambazo ziko katikati, vitu kama hizo. Na tukipata kweli mnapendana upendo ya ukweli, ati wewe haucheat Maggie na Maggie hakucheat, mimi zawadi yangu nawapatia.
Okay.
Yeah, okay. So kuna ile kitu ambayo mimi nafanyanga ambayo tunafanya what we call sanitizing, eh? Sanitizing ni kupitia katika simu zenyu nyinyi wawili. Najua mko na masimu. So napitia simu yako nione kama kuna sehemu ambayo labda kuna kachungwa mahali ama kabenteni mahali kana kurushia mistari mahali naona karudishia pale, ama pia Maggie hapa kuna yule mwenye ako na yeye pale hivyo anaona maybe labda aweze kujishikilia pande yake kidogo in case. In case kukuwe na jambo lingine pale. So sijui kama mtaweza kuniruhusu nifanye hili jambo.
Hapana. Hapana.
Kwa nini sasa?
Simu.
Siendi na simu, siendi na simu. Siendi na simu zenyu.
Aki.
Okay,
But okay, mi nakuanga na simu yake throughout.
wewe unakwanga na yake?
Yeah.
So unaijua vizuri. Are you sure?
Yeah.
Na Ibra, simu yake unakanga nayo, umewahi kuijua vizuri ama ni yake yeye anakwanga tu nayo, seme ni personal?
Okay, actually mimi namwamini, sidhani kama anaweza fanya kitu mbaya. Haina haja ni msearch sana vile because namwamini sana, I think.
Oh, okay. So you mean yeye akiwa na simu yake, hiyo ni yake, hujaiguza hata kidogo, ushughulikangi na vitu kama hizo?
Okay.
Okay, ikiwa kwa meza ipigwe ananiitia.
Oh, ikipigwa anakuitia.
Yes.
Oh, lakini sasa mambo ya kupekua ulisema hiyo ni mambo ingine.
Eh, okay.
Ah, good. But unamwamini 100%?
Namwamini kabisa. Hata maybe 150 hapo tu, si 150 inapitanga.
Haipitangi 100.
Maybe kwangu inapitanga tu.
Inapitanga.
Eh.
Okay, Maggie, so unamwamini Ibra tu kabisa.
Yeah.
Okay, so kama ni hivyo, mimi ningependa tu mnikubalie tu, mnisaidie tu basi na simu zenyu hapa, niweze kuona tu kama kweli hiyo yenye mnasema kwa mdomo ni ya ukweli ama ni ile tu ya mdomo pia.
Okay. Mi sioni haja.
Eh?
Sioni haja.
Basi
Okay, naweza kupea simu yangu ujaribu kuangalia, haina shida.
mimi, okay, na mimi tukimaliza, once we are done with this, mimi nawarudishia simu zenu. Nikipata hakuna mesi yoyote kwa simu yako, mimi nakurudishia simu yako, na mkimaliza nyinyi wote nawapatia chenye nimewaambilia zawadi yenu nawapatia. Maggie, sikasonge.
Yeah.
Si mpe baby, sioni haja. Ama
Wewe unaogopa nini?
Hakuna.
Hmm? Sikimbii na simu.
Si ananitrust.
I know that anakutrust, but unajua pia action pia huwa ina speak louder than words pia. Hmm?
naweza mpea baby.
Hmm?
Okay.
Yeah. Hata nikitoka hapa nikimbie mbio mnipigie nduru. Nikamatwe. Kitoka mnaona nikiona nimechomoka hivi, nyinyi pigeni nduru watu wakuje, wanishike, wanikamate, wanifanyie. So guys, mambo iko sawa and Maggie here amekubali kunipatia simu yake pamoja hapa hivi na Ibra. Wanataka nipitie pitie. Na mimi nimesema kama nitapata kweli hizi vitu ni zile za ukweli, these people wanapendana ile ya ukweli, mimi ni nani? Lazima zawadi yenye nimewaambilia niwapatie. Siwezi taka waende hivyo tu bure. Na kama pia kutakuwa na changamoto zingine pale tutajulia tu hapa. Na niko na simu zote mbili hapa. Niko na simu ya Maggie na niko na simu ya Ibrahim. Na nataka niweze kupitia tujue mambo itakuwa namna gani, na nitaanza na simu ya Ibrahim. Nione zile mess ambazo ziko hapa, na kama hakuna mess, hiyo ndio itakuwa pia pleasure yangu pia. Hiyo ndio itakuwa ni pleasure yangu.
Okay.
So tuanze na simu ya Ibra hapa hivi, tuone vile mambo ilivyo. Hebu niwekee password sababu naona ni kama imejiweka password hapo.
Okay.
Thank you, thank you so much.
Welcome.
So chenye tunaanza, siko na WhatsApp.
Kuna WhatsApp,
Iko na WhatsApp, iko na direct message, kila kitu iko.
kuna kila kitu. Yeah.
So tutaanza, mimi sitaanza na WhatsApp, nitaanza na direct message.
Okay.
Tuone vile mambo ilivyo hapa. Tuko namna gani? So guys, alafu pia mta subscribe kwa YouTube channel yangu Dmk Favoured.
Okay.
Hivi ndio najiita pale.
DMK.
Msubscribe.
Okay.
Na before tufanye kitu kingine, hata mimi ningependa kwanza before tufanye kitu kingine kwanza, hapo hapo nikiwa hapo, hebu kwanza nataka usubscribe kwanza. Guza hapo subscribe. Ndio tukiendelea ukiwa umesha subscribe.
Okay. Haina issue.
Nikiwa naangalia ndio usifute kitu.
Eh.
Ai, naangalia zote, msifute kitu. Msifute kitu, naangalia, make sure mmesubscribe.
Sawa.
Dmk Favoured.
Okay.
Yeah, mimi naangalia tu ndio kusikuwe mtu mwenye anafuta kitu.
Hakuna kudelete.
Guys, unajua hivyo ndio kunaendanga. Naweza kuwa niwapatie alafu kuja wapate umefuta kitu. Mwenye akimaliza ni sawa. Kwa sawa eh?
Niko sawa.
Okay, good. Na sawa. Subscription yako imeongezeka. Kwa sawa eh? Thank you, thank you, thank you. So tunaanza na simu ya Ibrahim, tuweze kupekua tuone zile messages ambazo ziko hapa. Tuone ni gani. Tunaanza na direct message ndio tuende kwa WhatsApp, tupitie tuone vile mambo itakuwa hapa. Na Ibra, unakwanga umemsave aje your sweetheart hapa?
Nimemsave tu my love tu.
My love, eh? My love. Hey! My love. Love in the air. Love in the fresh air. So acha tuone hata okay, naona kuna message hapa moja ya bro.
Hiyo sisomi. Mimi nasomanga zile message ambazo ziko na maana. Nikipitia nione sio yenye natafuta, sipitiangi. Hata naona yake pia iko hapa hivi, but hiyo sisomi, my love. Kiteremka hapa chini. M-Pesa, M-Pesa wachana na hizo. Kuna moja ya dada hapo hivyo. So your dada ako Kenya ama ako kule?
Ako home.
Ako home eh?
Ako home, yeah.
Ako kule, umesema ni Rwanda? Okay. Kuna bro hapo. Pande message naona ni kama hakuna mambo mengi. Pande messages hakuna mambo mengi hapa hivi. Zile tunaona ni ma-M-Pesa sana. Na maana kweli wewe ni mwanabiashara. Yaani ma-M-Pesa ndio zina flow tu hapa peke yake.
Hebu angalia usichunguze sana.
Mimi siangalii balance yako juu hata naweza angalia balance. Vile umeniambia wewe ni mwanabiashara, naweza angalia balance yako nigonge chini hapa saizi bana.
Okay.
Yeah, wow. Nikikosa mimi nikikosa siendelei sana. Juu zile zenye naona hapa sio, naona tu Marian. Marian ni nani?
Okay, huyo ni mwenye tunafanya biashara pamoja.
Mnafanya biashara pamoja? Okay. Na umewahi mwambia kuhusu huyo Marian?
Yeah.
Umemguzia?
Actually anamjua hata yeye.
Do you know her?
Yeah, I do.
Hmm?
Yeah. Tatu tumemeet.
Juu ile message ambayo nimeona imewekwa hapa amesema tupatane Tao kesho because we have serious business to do and it's a must, you must be there so that we make sure that everything works well. Okay, hiyo haina shida, achana nayo. Pande ya message, direct message sioni kama kuna another message pale. I think tutatoka pande hiyo. We will go direct to WhatsApp eh. Tuingie pale kwa WhatsApp tuone kama kuna another message pale hivyo. Tuone vile mambo itakuwa. Pande ya WhatsApp. Hey bro, huku ni magroup bana. Naona kuna Steve Tractor, hizo wachana nazo. Hizo siguzii. So guys, kwa huyu msee ni kama kweli, mimi naona ni kama kweli, sioni kama kuna jambo lolote hapa. Mimi naona ni msee wa kazi kabisa huyu. Msee wa kazi hapa hivi. Sioni kama kuna jambo lolote hapa hivi bro. Naona ni kama hey. Bro, are you sure huchezi hata kidogo?
Hata kidogo.
Hey.
Nampenda sana, unajua.
Maggie, si mimi nimekwambia umeangukia.
Yeah. Yeah.
Yaani bro, akili yake inapiga tu shamba, pesa, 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 kazi, biashara isonge mbele.
Lazima atafutie watoto.
Juu hapa si zile vitu zenye naona hapa, nimesema sitasoma vitu zenye hazifai, ndio sababu mnaona sisomi vitu zingine. Sitaki nisome vitu zenye hazifai, but iko sawa. I think pande yako iko bro, iko sawa. Mimi sitashinda nikipitia sana. Sitashinda nikipitia sana. Na wacha tuangalie kwa Messenger pia. Si wewe ni mtu wa Facebook pia. Tuangalie pia pale kwa Messenger tuone vile mambo ilivyo pia pale. Messenger ni kama hata utumiangi.
Situmiangi sana.
Okay. Juu unaona mtu wa mwisho kutuma message hapa na ninaona pia ilikuanga last 2 months. Kwa hivyo ni kama hujakuwa ukitumia Messenger, hiyo tuachane nayo. Mimi nakupatia ruhusa. Mimi sina mengi ya kuongea juu ya hii simu. Wacha tu, hata sitashinda nikiweka mambo na delete code, cause hiyo naangalianga zile messages zimeitoka.
Okay.
Sitashinda nikiweka hizo. So Miriam, it's now your time. Hebu niwekee password hapo.
Okay.
Tuone ni aje, tuone ni aje. Mara hiyo hiyo. So mmekaa for 4 years.
Kabisa.
4 years, 4 years, 4 years. Mkikula matunda ya dunia tu pole pole tu pole pole. Na mko na watoto ama bado ndio hamjapata watoto?
Hatujapata bado bado.
Mbona Maggie unamkazia hivi? Si umpatie ka junior bana, mpatie hata kama ni ka junior kamoja hapo, eh? Kakua kanapiga nduru kwa nyumba.
Na tunapanga hivyo hivyo tu.
Mnapanga? Au mnasema kwanza mtafute pesa ndio watoto wajue chenye watakula?
Of course.
So guys, wacha tuingie kwa simu ya Maggie hapa hivi tujue vile mambo ilivyo hapa hivi. Make sure you stay tuned pale hivyo. Everything is working well on the ground and we'll make sure we show you everything that is happening right now at this place. Msikae mbali sana. Na tunaingia katika simu ya Maggie. Maggie, nimesikia Ibrahim amekusave my love, si ndio?
Yeah.
Na wewe umesave aje Ibrahim?
My hubby.
You, hey! Hey! My hubby.
Yeah.
My hubby. So, acha hiyo ndio nataka kujua hivyo ndio isikuwe labda kuna mtu mwingine ameseviwa kwa hiyo simu my hubby, labda kuna mtu mwingine kando. Unaona?
Maybe.
So let's go direct to the messages. Tuende direct pale kwa messages tujue namna gani. Tujue vile mambo ilivyo pale kwa ground. Tunaanza na direct message. Message naona tu ya kwanza naona ni Sis hapa. Hey Sis, hiyo wachana nayo kwanza. Kuna ya Maureen. Maureen ni nani?
Beshte yangu.
Maisha yako.
Yeah.
Okay. Naona pia kuna Jeff hapa. Jeff ni nani pia?
A friend.
Ni a friend. Hey, friend wa kikweli ama ni godly friend ama ni lovely friend? Hmm?
He's a friend.
Hmm.
Yeah.
Acha tu nisome yenye iko hapo, like, even though sio kitu mbaya. Amesema hey Maggie, unaendeleaje? Ukamwambia niko poa. Home mko fiti? Ukamwambia ya tuko poa. Ibra anaendelea namna gani? Kwanza anamjua kwani anamjua?
Yeah.
Eh. Ibra anaendelea namna gani? Cause tumekaa bila kuonana na yeye. Ukamwambia ako poa, but saizi ameenda shughuli kidogo, atarudi jioni. Akamwambia okay, sawa sawa, msalimie akirudi. Wacha tumalizie hapo. Unamjua?
Mm.
Unamjua? Ama ni ile tu ya
Yeah, namjua si sana vile lakini namjua tu. Yes.
huoni kama kunaweza kuwa na kitu katikati?
Sioni kama kunaweza kuwa kitu mbaya.
Lakini hata mimi sioni kama naweza shuku kwa sababu pia ma messages zenye ziko hapa zingekuwa zinaashiria kila kitu. Unaona, sioni kama kuna zingine tu zenye ziko hapa tu ni za Safaricom, wachana nazo. Alafu pia kuna nimeona ya mama hapa. Mam, alafu nimeona yako hapa chini. Tuachane na hizo. I think pande ya messages iko sawa. Wacha tuangalie pande ya WhatsApp eh. Guys, wacha tuangalie pande ya WhatsApp tujue vile mambo ilivyo pale kwa WhatsApp. Hebu niweke password. Nimeona hey, umeweka mpaka password kwa WhatsApp. Hebu niweke. Hey. Hmm? Yaani unafunga, unaweka mipaka kusikuwe na acha tuone namna gani kuje. So guys, wacha tuangalie kwa WhatsApp. Ni kama watu wanapendana ya ukweli. Sioni kama naona saizi mnafanyia hiyo 10K yangu mnaifanyia hesabu. Hiyo 10K yangu mnaifanyia hesabu. Acha tuangalie tujue namna gani hesabu ya pande ingine ya WhatsApp tujue inaendelea namna gani pia. Haya. Je, mimi nawaambia mimi nasomanga zile message zenye naona zile ambazo ni za muhimu. Niko kwa WhatsApp na nimeona kuna Suzy. Suzy. Suzy ni nani, Maggie?
Beshte yangu tu.
Bado ni beshte?
Yeah.
Unajua mtu mwenye anaitwa Suzy?
Suzy, Susan. Ah, sijui.
Huyo humjui.
Simjui.
Okay. Suzy ni beshte yako kivipi?
Ni beshte yangu, tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Yeah, so we have been friends.
Okay. For how long?
2 years now.
2 years. 2 years, 2 years. Na your hubby hajai mjua hata kidogo. Okay. Tuachane na hiyo, haina shida. Bro, kuna message ambayo nimepata hapa ya Suzy. Ya Susan moja. Hata kwanza tuachane na yeye kwanza tuangalie ingine. Tutarudi tu hapo kwa Suzy. Tujue. Alafu Kevin ni nani? Nimeona kuna message mbili nimeona hapa ya Kevin na ya Suzy. Kevin ni nani?
He's a friend also. Yeah.
Your friend, meaning wewe na yeye. Do you know somebody by the name Kevin?
Hapana.
Haumjui?
Simjui.
Lakini nimesikia akisema ni friend yenyu. Which means friend yenyu ama kula venye. Okay. Guys, mimi ile kitu yenye nimepata hapa, wacha niwasomee chenye kiko hapa.
Naanza kuwasomea yenye kwa Suzy alafu nikuje kwa Kevin, eh? Suzy amekutumia message hapa akisema ya kwamba boss, ulisema tupatane lini? Kwa sababu umekuwa ukiniambia tufanye shughuli lakini hauclarify siku yenye tutapatana. Alafu ukamwambia nimesha arrange kila kitu yangu na mambo yote iko sawa. Alafu ukamuuliza umepigia Kevin kumwambia zile shughuli vile ziko? Akakwambia sijampigia kwa sababu wewe mwenyewe haujatupatia mwelekeo vile mambo inaendelea. Akakwambia kwamba ya wewe ukakuja kumwambia kwamba okay, sasa hivi mipango iko sawa kabisa na ninaona ya kwamba next week tufanye ile shughuli ili tuweze kuiondokea mara moja kama hatujafikia siku ya harusi. Mlikuwa mfanya harusi?
Yeah, tulikuwa tufanye harusi mwezi unakuja hapo mbele.
Mwezi mwingine wenye unakuja.
Eh.
Okay, alafu akakwambia kwamba okay, wacha ni mjulishe Kevin ili tuanze kujipanga. Tuache hapo, hiyo imeishia hapo. Tukakuja kwa ingine ya Kevin, eh. Acha tuone. Kuna ya Kevin iko hapa chini. Wewe ndio ulikuja ukatext Kevin, eh? Ukamwambia hello Kevo, unaendeleaje? Akakwambia niko poa sana. Ukamwambia ile shughuli yenye nilikuwa nakwambia ninaona sasa mambo iko sawa. Vile tulikuwa tumeongea hatukusikilizana bei, utanilipisha pesa ngapi kwa ile shughuli? Kevo akakwambia tufanye hivi, mimi sitaki nikufinye, nitakulipisha 200K na tafadhali you will have to pay a half of the amount, alafu tukimaliza shughuli yetu hiyo 100 ingine utupatie. Alafu pale chini ukamwambia kwamba okay, I have no problem with money, nitawapatia 100,000. Kwanza mfanye shughuli, mkimaliza shughuli nitawaongezea hiyo 100,000. Alafu pale chini ukamwandikia kwamba please make sure mumemuua huyo jamaa, mumemmaliza. Wachana simu. Wachana simu. Wachana simu. Make sure mumemuua huyo jamaa na msibakishe hata kidogo, kwa sababu nimejaribu kumconvince kila kitu vile nilikuwa nimewaambia, mambo yote iko sawa. So mu make sure mmemuua na mtafuta mahali penye mtaenda kumficha.
Babe, hakuna kitu kama hiyo.
Mtafuta mahali penye mtaenda kumficha, mahali penye hataonekana.
Hapana.
We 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 we. Guys, hey guys.
Are you sure na kitu unaongea ama
Okay. Wachana simu. Hiyo nini? Jisomee mwenyewe.
wacha?
Wachana simu, wachana simu.
No. Wacha nione. Mbona unaogopa nisione?
Babe, si unani trust.
Wacha nakutrust, lakini simu yako anaongea kutoka kwa simu yako hii message anaongea.
Wachana simu. Wachana simu. Now sasa mambo ni serious hapa. Now we are now wachana simu.
No, baby, relax, relax.
Wachana simu. We are now on a serious matter. We are now on a serious matter. Usiseme sijasoma kile kitu yenye iko hapo. Ndio hiyo Kevo na Suzy mwenyewe jiangalie.
Oh my God. What?
Usiseme nimesema kitu yenye iko. Ndio hizo hapo.
Babe, why?
Leta hiyo simu.
Babe, zee.
Wachana simu, wachana simu. Wachana simu.
Hakuna venye mi, hakuna venye, hakuna venye.
Leta simu.
Babe, zee.
Wachana simu.
Wala, are you sure unataka kuniua babe?
Hapana, babe, ni uongo.
Yaani
Ndio hizi.
Si wewe.
tumekaa mimi na wewe 4 years. Kumbe uko na plan ya kuniua babe.
Babe, hapana.
Why? Mbona?
Please, babe.
Mbona? No. Usiniite babe. Why? Ni nini nimekunyima babe?
Babe, hapana.
We.
Please.
Nimekunyima nini?
Please, babe.
Yaani
Hebu
Nakupea kila kitu.
watu wako na
tuende.
No.
unyama style hii.
Siwezi nikaamini baby. Mimi mwenyewe najionea na macho yangu kutoka kwa simu yako.
Babe, tuende.
No. Baby, hebu niache kwanza.
Babe, tuende kwa nyumba.
Hebu niache kwanza.
Achana na hao watu.
Aki mimi siamini hata. Hebu tuone. Hebu
Ndio hii.
No.
let me check.
Wachana simu, wachana simu, wachana simu.
Wacha ni check, wacha niangalie baby. Wacha ni check.
Wachana simu. Okay.
No, baby.
Guy. Walai.
Wachana simu.
No, hebu relax, relax.
Wachana simu.
Oh Jesus.
Babe, achana na hao watu. Hebu tuende.
Walai.
Hiyo chini ndio hiyo.
Hebu niachilie kwanza.
Babe,
Usiseme
Niachilie kwanza.
tuende. Ni nini?
mimi hiyo ndio.
Hebu tuone.
Wachana na simu. So unataka kuua jamaa kwa sababu ya mambo na vitu zenye zinaisha.
Oh my God.
Yaani mali yake, mali yake.
Hapana. Babe.
Maggie, ai, hapana.
Oh my God. Jesus.
Hii mademu mnatakanga aje?
Babe, please.
Mnatakanga aje for sure.
Twende.
Ah, no, usinishike. Kwani nakaa mimi na muuaji? Siamini venye tunaweza kaa na wewe 4 years.
Babe.
Alafu tai kunifanyia kitu kaa hiyo.
Babe, please.
Aki saa hii usiniite baby.
Twende kwa nyumba, please, tutaongea.
Wa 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 wa.
Please, babe.
E Mungu wangu, yani naweza kufanyia kila kitu baby.
Twende.
Na ndio maana naona unaniambia kila kitu ni kuandike iko.
Babe, twende kwa nyumba.
Kumbe uko na plani ya kuniua.
Twende kwa nyumba. Babe, twende tuongea kwa nyumba.
Hakuna kitu hapo naelewa. Hakuna kitu hapo naweza naambia nielewe yani.
Baby, please. Twende kwa nyumba.
Kai.
Please, wachana simu.
Ah ah, hebu acha kunisogelea kwanza.
Sasa usinisogelee na kuomba please, please.
We.
Usinisogelee.
Baby.
Guy.
Sijaiona.
Surely unaweza taka kuniua babe.
Mwanamke anataka kumaliza mwingine.
No.
Why? Why? Ni nini nimekunyima? Hebu jaribu niambie. Ni nini nimekunyima?
Babe, niliadvisiwa vibaya. Twende
Why? Sasa unaweza best yako anaweza kuambia ukuje uniue mimi.
Babe, please, sikutaka kwangu.
Uitike.
Please, twende
No. Hebu niache, hebu niache, hebu niache.
Babe, please.
Bro, bro, thank you so much. Hata sitaki hiyo pesa.
Kwa nini bro?
Nimeshukuru. Bro, nimeshukuru.
Sasa niende kwa nini? Wewe kwa nini?
Wewe kwa nini unaniharibia?
Bro, asante sana. Wacha niende kwa nyumba.
Ngoja, bro, usiende kwanza. Okay.
Babe.
Aki.
Usiende bro.
Guy. Yaani unaweza taka kuniua babe.
Babe, please.
Wewe ni mtu mbaya already.
Babe, please.
Nishaona na ndio maana unaniambianga nikuandike kwa mali zangu baby. Kumbe uko na planning ya kuniua.
Kwani shida ni nini hapa bro? Kwa sababu mimi hata sielewi venye kunaenda. Shida ni nini kwa sababu hizi
Bro, wacha nikwambie huyu ni kama my wife. Unaona? Huyu tumependana kitu kama 4 years. Imagine hii mwezi inafuata tulikuwa tufanye harusi mimi na yeye. Hebu imagine ananiambianga kila kitu, ananiambianga nimwandike kwa hii, hii nimwandike kwa hii, nimwandike. Kumbe ako na planning ya kuniua mimi. Uko na planning ya kuniua.
Na mumai kuwa na issue yote kwa nyumba? Mumai kuwa na issue yote kwa nyumba nyinyi wawili?
Hakuna issue.
Are you sure?
Hakuna issue yoyote Hakuna hata kidogo.
Hakuna mahali penye mvurugana hata kidogo.
Yaani inaweza fikia mahali. Yaani mimi siamini, siamini bro, mimi siamini actually siamini. Hii si ni simu yako babe. Why? Why? Nimekunyima nini babe?
Babe, hakuna.
Hebu acha, hebu niache kwanza niende nyumbani.
Ah bro, nipatie hiyo mic. Nipatie hiyo mic yangu. Nipatie mic.
Bro, chukua, asante sana.
Babe.
Asante kujua ukweli.
Babe, please.
Wewe sio mtu mzuri. Hebu niache kwanza.
Babe.
Nipatie mic yangu. Nipatie mic. Nipatie mic yangu. Nipatie mic. Wacha itoe pole pole utanivunjia mic. We, guys, hapa ni kama kimeharibika kabisa. Ni kama kimeharibika. Yaani unataka kuua mwingine, unataka kuua mwingine kwa sababu ya mali. Wanawake mnatakanga aje surely? Mnatakanga aje? Mnatakanga aje surely? Jamaa anakupenda vizuri mpaka ameinvest all the way from kwenye ametoka, amekuja Kenya kuinvest hapa, alafu amekupata wewe, badala ya kushirikiana pamoja kufanya biashara, you want to kill him kwa sababu unataka kuinherit hiyo pesa ama hiyo mali yenye ako nayo. Ndio upate nini? Ndio upate nini? Mpaka unataka, mnapanga njama, mnataka kuua jamaa. We. Mimi hata sina mengine ya kuongezea kwa hiyo. Sijawahi ona kama mambo kama hii, lakini kweli inapatanga wanaume. Mnasemanga inapata wanaume, kweli inapatanga. I am totally disappointed in this. Ladies, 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 aki Mungu awaonekanie tu, mkuwe na ile love ya ukweli. Mkuwe na ile love ya ukweli. Sikuwa najua kama inaweza fika mahali kama hapa. Guy, sijui hata hiyo nyumba kama itakalika. Na sijui kama watafika kwa nyumba hao wajamaa. Sijui kama watafika kwa nyumba. Okay, mimi sina lingine la kusema. I think itabidi sasa tuweze kuend hiyo kitu hapo hivyo kwa sababu director, sina kitu kingine ya kuongezea hapo. Hiyo ingine wacha wasolve mbele, hiyo ni yao sasa. Hebu maliza hiyo kitu. Hiyo kitu.